Mimi nakumbuka nishaikuwa side wife, nacheka tu. Na sikwambii side chick, nakwambia side wife. Kwa context, acha niwaambie venye huyu mtu nilipatananga na yeye Tinder. Nakwambia Tinder. Yes, Tinder. He was nice, tukaendelea. Fast forward akataka kuona wazazi wangu, fast forward tukapatana, akaenda nikaona wazazi wake. That was like saa nataka kurun the thing kiasi, so ni fast forward. Akakujanga hadi home na akarashia, okay? So in a span of like one year and a half, hiyo yote ilikuwa isha happen. Na so time tuliwed ilikuwa like 2021. Hiyo ilikuwa sasa time ya corona, ndio time yetu alikuja na akarashia. Hapo 2023, sasa turuke hadi 2023. We were nice, but alikuwa anafanya kazi na UN, so most of the time hakuanga. Unapata like per month namuona kama wiki moja tuweke tu kama wiki moja per month. That was the average, okay? Sasa ndo maneno ilianza, akanipatia laptop yake. Hiyo time alikuwa ameupgrade up nini yake up MacBook. So nikamwambia nisaidie na hiyo yenye alikuwa anatumia kitambo. By the time namwambia nisaidie, alikuwa ana travel. So akaiacha toka, akaniambia basi chukua, plus nilikuwa najuanga password yake. Hmm. Nikachukua as usual, nilikuwa naona movie. Alafu ukisikia mtu akisema wasichana wanaongeleshangwa na shetani, ni ukweli tunaongeleshangwa na shetani. Juu shetani aliniongelesha. Akaniambia niache kuona movie niende niangalie apps. Sasa sijui nilikuwa nakuangalia nini apps, imagine na shetani zangu. Na ilikuwa usiku. Kufinya hivi naona WhatsApp. Kuangalia naona hata log out kwa nini yake. Kwa hiyo hakuwa ame log out kwa iCloud yake. So kale kashetani akaniambia enda angalie WhatsApp. Nikaiangalia. Nikapata jina inaitwa Ruth, ilikuwa inaitwa Ruth wa Moyo, alikuwa amesema hivyo. I saw alikuwa na contacts mingi amechat now, but kuna moja tu ilikuwa highlighted kwa macho yangu. So nikiclick nikapata conversation inaenda. So ukiangalia conversation kuna love hearts, kuna nini, I'm like ai? Conversation ilikuwa si ati alikuwa na hanya. Inaongelea ni kama walikuwa wanaishi pamoja, ni watu wanaishi pamoja. Juu ni kama namuuliza like ulipea caretaker sijui nini, ule plumber alikuja kutengeneza choo, such type of conversation. Mtoto alikula, mtoto alienda shule, mtoto anahitaji school. Mm. Sasa hapo ndo nikaanza kusikia damu yangu inachemka. Ushaisikia mchemko wa damu eh? So the only thing nilifanya, nikachukua hiyo nini nikapiga picha. Hiyo like namba yake, nikachukua namba hiyo dem, nikapiga picha, nikapiga hiyo conversation picha, lazima nikuwe na evidence anytime. So me I'm there in my bed nafikiria like sasa nitafanya nini? Nimpigie, nimtusi, nimfanye nini? Alafu shetani na wazimu yake akanipigia hiyo time. Hmm. Ananiambia like venyewe amefika vizuri nini, nikamwambia basi ni poa, mimi naambia nimechoka. Jua time sikuwa na moods, nilikuwa sikia tu nimekasirika kwa sababu why you doing this to me? Why? So I was like let me sleep it over, alafu nitajua venye nitafanya asubuhi. Lazima tu kwanza mtu alale nifikiri, that's what I like doing. Ndio sitakai ku act in hash. So come morning nikasema hii namba lazima nitaitext, lazima nijue juu hii conversation si ya girlfriend na hii si ya mhanyo. Hii ina sound kama mimi ndio sasa anahanya na mimi, okay? Mimi nikatext huyo bibi yake nikamwandikia hi, mimi naona ni kama tuna share bwana mmoja. Alafu nikaweka nikarusha simu na huko, alafu nikalala. So masaa my heart is beat in a beat two in a beat in a beat. After 4 minutes, juu unajua ilikuwa ice nilie.